Hakuwa mtu wa kutaka kuonekana, alipenda kubaki nyuma ya pazia. Nne, alikuwa mkali kwenye nidhamu, lakini pia mkarimu kwa watu wenye ndoto. Tano, aliamini kuwa vipaji vina njaa na jukumu lake lilikuwa kuvishibisha. Ni vigumu kusimulia historia ya muziki wa Bongo Flava bila kumtaja Ruge. Alikuwa sio tu msimamizi, bali mjenzi wa mfumo mzima. Alisaidia kuinua wasanii vijana waliokuwa hawajulikani, kujenga tasnia isiyoonekana kama mziki tu, bali kama ajira. Alisaidia pia kuweka mfumo wa matamasha, promotion na usimamizi, kupanga mwelekeo wa vipindi kama Take One, XXL, Clouds TV, Clouds TV Shows na kadhalika. Watu wengi hawajui kwamba Ruge alikuwa na daftari maalum ambalo ndani yake aliandika mawazo ya miradi inayoweza kuinua vijana wa Tanzania.